Tulipoanza siku ya Jumatatu nilisema kuwekwa mbali na kuonewa, ndio kitu ambacho nilizungumza. Amina. Na tulisoma Isaya 54 mstari 14, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Kwa tuzungumza tukasema kuonewa ni hali ya kunyimwa haki zako za msingi kwa kugandamizwa. Tulizungumza tukasema kuna maeneo ambayo unaweza kuwa umeonewa. Tukasema eneo la kwanza linaweza kuwa ni eneo la kiafya, eneo la afya. Na tukatazama katika Luka sura ya 13 mstari wa 10 na 16. Tukaona yule mama ambaye ni uzao wa Ibrahim. Yesu anasema alikuwa amepinda miaka 18, shetani alikuwa amemuonea. Ndipo Yesu akamponya akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Kwa japo alikuwa ni binti wa ahadi, binti ambaye ni uzao wa Ibrahim, lakini adui alikuwa amepotosha wa kumuonea, akaweza kumkandamiza. Tukatazama pia ahadi za afya, tukaona katika Kumbukumbu la Torati ile sura ya 7 mstari wa 14 na 15, anasema nitakuondolea ugonjwa wako, anasema pia sitatia juu yako magonjwa yote ambayo niliwatia wa Misri. Kumbukumbu 7:14 na 15. Tukaona, ndipo tukagundua kwamba kuna matatizo na magonjwa huwa yanaletwa na adui, wala sio Mungu. Ndio maana anasema huyu dada kwamba alikuwa na matunda amekula, kumbe amekula sumu. Hivyo ndio vitu ambavyo vinaendelea duniani. Duniani hivyo ndio vitu ambavyo huwa vinaendelea, na watu wengi sana wameumia. Lakini pia tukaona kwamba kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona, katika hiyo Isaya kuanzia 53 na kuendelea. Lakini tukaona kazi ya adui kuchinja, kuharibu, kung'oa katika Yohana 10:10. Lakini maandiko yakatoa ahadi katika Yeremia 33 mstari wa 17, anasema nitakurudishia afya yako na kupona. Yesu wetu asifiwe sana. Tunapitia pitia, tukaona eneo la pili lilikuwa ni eneo la uchumi, na tukasema kazi za adui ni kuhakikisha unaishi maisha magumu. Maisha yako yakiwa magumu, kwa sababu anajua chanzo cha mtu kumwabudu Mungu ni maisha yawe mazuri pia. Unajua hakuna kitu kina sense na kina sound vizuri kama unamwabudu Yesu wako huku uhakika wa kula unao. Na mambo yanakuwa ni magumu sana kama mtu anamtumikia Mungu au anamwabudu Kristo na huku wakati wa kula ni mgumu. Wakati wa kula unakuwa ni mgumu. Uhakika tukaona katika Kumbukumbu la Torati eneo la uchumi 15 mstari wa 4 na wa 5 anasema hapatakuwa na maskini kwenu. Lakini Kumbukumbu la Torati unaongeza pale 8:18 anasema nitakupa nguvu za kupata utajiri, maana atakuwezesha uweze kupiga kazi na maisha yaendelee, ili agano la Kristo liwe imara, kwa sababu lengo la adui ni wana wa Mungu wasiwe na maisha. Kwa hiyo na utaona adui amebana sekta ya uchumi ili watu wasimwabudu Mungu. Unaweza ukaitisha maombi ya siku tatu, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, ukashangaa Ijumaa tukajaa, Jumamosi tusiwepo. Kwa nini? Kwa sababu Jumamosi ni siku ya soko na linaanza asubuhi mpaka jioni, lakini unashindwa kufanya biashara asubuhi, kufika jioni uende kumwabudu Mungu, unapitilizia kwenye kazi. Na Jumapili wakisema kuna kufuatilia mzigo Katoro, unaweza usiende kanisani ili ukafuatilie biashara. Kwa hiyo eneo la uchumi, shetani huwa amewekeza juhudi nyingi ili kuhakikisha Wakristo waabudu Mungu kwa sababu ya uchumi. Na hata kama imetokea umepata sasa ule uchumi, na wenyewe adui wanautumia kuhakikisha mtu hamwabudu Mungu tena, anamwekea ubize mwingi. Hao tuliyaona. Tukaona roho kadhaa kama za chuma ulete zinazuia uchumi mtu asiendelee. Tukaona roho za matumizi mabaya ya fedha. Tukaona roho za unyimifu. Luka 12:15 Yesu anasema jilindeni na choyo. Tukaona watu wanaokuwa wanyimifu, yuko tayari avae gauni la thamani lakini asiwe na kitu cha kumtolea Mungu. Lakini tukaona pia unyimifu kwa maana ya matoleo ya mazaka, shukrani na sadaka pia. Tukayaona hayo maeneo tukayatazama. Yesu wetu asifiwe. Kwa hiyo tukasema kitu hiki cha wizi wa zaka sadaka kinasababisha kanisa kuonewa eneo la uchumi. Kwa sababu mtu mwingine anafikiri akikataa kutoa ndio amefanikiwa. Na Wakristo wengi tunatamani kufanya kwamba Mungu atupatie ndipo na sisi tumpatie.
Yaani tunataka Mungu aanze alafu sisi tufuatie. Kumbe kanuni ya kimungu haiko hivyo. Kanuni ya kimungu inataka sisi sasa tumjaribu Mungu ndipo Mungu atufungulie milango. Ndio kanuni ya kimaandiko. Lakini sasa badala yake Wakristo wengi wanapenda kwamba Mungu akinibariki nitamtolea. Kumbe Mungu alishambariki siku nyingi. Kwa tuliangalia mambo mengi. Leo nataka nizungumze eneo la tatu ambalo adui amejikita sana kuonea watu. Eneo la tatu. Kwanza natakiwa ujue wewe kuokolewa ni mpango wa Mungu. Sema amina. Msomaji mzuri kwanza nitazamie Waefeso, ujione kwanza ulipokuwa. Efeso 2:1. Efeso 2:1 na 2. Kwanza ujione ni eneo gani ulikuwepo before hujamjua Kristo. Kuna maeneo uliishi na kuna maeneo ulitenda. Efeso 2, kuna maeneo tuliishi. Sasa adui kuna kitu wanakitaka kwa Mkristo ili Mkristo asifikie viwango vya Mungu kumsaidia. Efeso 2:1.
Inasema kwamba nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu
Amina. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Yaani Biblia inataka kutuonyesha hapa ni kwamba makosa na dhambi humfanya mtu kuwa mfu mbele za Mungu, hata kama yuko hai, hata kama anatembea, hata kama anavaa suti, hata kama ni boss, hata kama ni mkurugenzi, hata kama ni mbunge, waziri, ni rais, ila kwa makosa na dhambi mbele za Mungu ni marehemu. Sijui unanielewa? Kwa unapoishi maisha ya kidunia mbele za Mungu unahesabika ni marehemu. Sasa hichi nataka nikuulize kwanza nyuma uelewe. Hata kama una heshima ya kutosha, hata kama wewe una masters degree, PhD, wewe ni balozi wa mtaa huu, mwenyekiti, katibu kata, katibu tarafa, spika wa bunge, mrembo, beauty, Miss Geita, Miss Tanzania, kama unaishi maisha ya dhambi mbele za Mungu, mtu huyu huhesabiwa kwamba ni mfu. Sasa nisomee mstari wa pili.
ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga,
Na kwa kumfata mfalme wa uwezo wa anga,
roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi,
roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Sikiliza, anasema wa uwezo wa anga, roho anayetenda kazi katika wana wa kuasi. Maana yake sasa tunapata kuna wana wa kuasi na wana wa kutii. Wewe ambaye uko hapa umechagua kuwa mwana wa kutii. Hivyo basi Biblia inaposema mlikuwa wafu kwa kufuata, anasema kwa ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu. Yaani kuna mambo ambayo ni kawaida ya ulimwengu, matamaa, matatizo, tabia za ulimwengu, kulewalewa na maisha mengine ya kidunia. Anasema kwa sababu tuliyafuatisha hayo, tulikuwa wafu, tumekufa. Hasa mstari wa 3, soma tuone pale.
ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao
Sasa Mtume Paulo anawaandikia Waefeso ambao zamani sisi nasi tulienenda kama wao,
katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia,
katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia.
tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine.
Unaona maneno hayo, tukawa watoto wa hasira kama na hao wengine. Sasa pointi yangu ya msingi nataka nizungumzie ule mstari wa pili anaposema tulimfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi katika wana wa kuasi. Tulimfuata. Unajua maandiko yanasema tumfuate Kristo. Sasa hapa inasema tulimfuata. Maana yake nini? Tuliishi chini ya utaratibu wa adui. Na ndio mapenzi ya adui, tuishi chini ya utaratibu wake, yani tumfuate yeye. Yesu asifiwe. Kwa sababu shetani ana maagizo yake, ana watoto wake, ana majukumu yake, ana kazi zake. Naam, Ana vipawa vyake. Ukiona mtu analewa hivyo ni vipawa vya ibilisi, matukano na mambo mengine. Walukaungo ni wajumbe. Leo nataka nikufundishe ufanye kazi ya Mungu kuliko mchawi. Sema amina. Unajua mchawi anafanya kazi ya devil, ya shetani kuliko kiwango cha kawaida. Wala wewe hujamtumikia Mungu bado. Wanaotumikia upande wa pili wana bidii kuliko kawaida. Niliwahi kukemea pepo za wachawi kanisani pale, lakini kila wiki zinakuja zinasema, mchungaji, tumeamriwa tuhakikishe kanisa unafunga, la sivyo tunapewa adhabu. Wanasema mchungaji, hatukuachi, mpaka wanatuma mtoto wake aliua kutoka Tabora aje tu ashughulike na mimi. Yaani wana bidii kwa kumfuata mkuu wa uwezo wa anga, wana bidii, wana maarifa, wana uwezo wa kupambana masaa yote. Dada mmoja ananiambia, mchungaji, siroge peke yangu, unamfahamu bibi fulani? Ndio. Yaani yule huwa anaondoka asubuhi, anaondoka mchana, anaondoka jioni, na usiku wa manane ni kiongozi wa mkutano wetu. Hebu jaribu kufikiria, anafanya kazi ya kuloga asubuhi, analoga mchana, analoga jioni, analoga usiku. Sasa wewe mwana wa Mungu unaomba saa ngapi na saa ngapi? Lazima ujiulize. Biblia inasema tulimfuata jamaa mwenye uwezo wa anga, roho atendaye kazi, tulimfuata. Kuna namna ambayo tulitembea naye wakati wote, tulikuwa kazini, na tulipokwama tulimuuliza huyo huyo devil. Yaani mtu wakati wote vijue vya umbea unavyo, vijue vya nini unavyo, na bado ukifika saa mambo yamekwama, lazima uende kwa Rumanzira akakutazamie. Yaani wakati wote kazini. Sasa hayo ndio tuliyaishi. Sasa kwa nini nasema kuna eneo la utumishi watu tumeonewa? Yaani lengo la Mungu kutuumba na kutuokoa, lengo tutumike. Sema kutumika. Sema kutumika. Sasa anasema tulimfuata mkuu wa uwezo wa anga. Maandiko yanasema tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, muumche yeye na kumtumikia. Kwa hiyo baada ya kuokolewa kuna hatua za kumfuata Mungu, kumcha na kumtumikia. Mchungaji, tuwe wachungaji wote? Hapana. Yapo maeneo unatakiwa uelewe. Sema haleluya. Amen, amen. Kwa hiyo hili ndio eneo ambalo lina utajiri, eneo la utumishi ndio eneo lenye utajiri na ushindi. Nakupa siri kama kanisa, shika hii siri, utakuja kunishukuru. Ndio maana Yesu akawaita wanafunzi, akaanza kuweka vipaji ndani yao, akasema nendeni mkahubiri Injili, nendeni huko na huko na huko. Anaondoka anatoa agizo katika Mathayo sura ya 28, anasema kanisa mstari wa 18, anasema enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kile kiumbe, anayeamini na kubatizwa anaokolewa. Sasa anasema hivi, na mkawafundishe kuyashika yote niliyowaamuru. Ukisoma Timotheo wa pili 2:2, anasema Paulo, mwanangu Timotheo, ulioyasikia kwangu wape watu waaminifu kabisa, na hao waaminifu wakafundishe wengine. Ndio lengo la kanisa. Mtu anaweza kuambia mimi ni muumini wa kawaida, jua hajajitambua bado. Nataka leo utoke kwenye umuumini wa kawaida mpaka uwe mtu wa kutisha. Sema amina. Nataka utoke kwenye ukawaida. Tunapokuwa na waumini wa kawaida, ndio maana tunapitia mambo magumu kanisani. Ukitazama kanisa la kwanza, Petro alikuwa gerezani, kanisa linafunga kumuomba Mungu. Leo ukisikia mchungaji ametetereka, huwezi kukaa kanisani hapa. Mchungaji kapata kesi, yuko kule jela na miezi mitatu, hakuna anakuja kusali hapa. Kaangalia kanisa la kwanza, Petro gerezani, wamejifungia ndani wanamtafuta Mungu. Kwa sababu kuzimika kwa Petro sio mwisho wa Injili. Paulo anamwandikia Timotheo, anamwambia hivi, wamenifunga mimi, ile Injili hawajaifunga. Unaona mambo hayo? Mimi nakwambia hivi, hata pastor apate tu trip ya kwenda Uingereza, utaona hapa washirika. Utapiga simu mtaambiwa hata mama Gile siku hizi aji. Je, Rebeka yeye kabisa ndio ameshaenda Nyakabale, ameenda kutafuta mawe. Je, mzee wa kanisa yule mnene, yaani yeye sasa amesema hivi, kazi zake sasa hivi ni usiku na mchana. Yule mwembamba, yeye mwembamba anakuja mara moja Kwa wiki. Kwa nini tunakuwa na Wakristo wa kawaida? Maana hawajielewi. Nataka leo ujielewe, wewe ni mtumishi, sema amina. Na kuna engo natakiwa utumike. Mimi nilipookoka nilijitambua, nikasema mimi ni mtumishi. Nilipojitambua nilianza kuona viwango vinapanda. Mimi pale ni muumini wa kawaida. Kila mtu anasema hivyo, jua huyo mshirika bado sana. Wewe sio muumini wa kawaida. Mimi ndio maana mshirika kunipigia simu, baba, kuna mtu ana pepo huku, siendaki. Wananijua siendaki. Na kwa hivyo namshukuru Mungu, anakuwa tu shuhuda. Jana fulani alilipuka pepo, tukasema yes, umelipuka mpaka utatoka. Yaani wenyewe tu wanashughulika nazo. Nishawaambia mjielewe. Kuna mwingine anasema baba, nikasikia kizunguzungu nikajiwekea mkono nikaanguka. Yaani mtu anajiwekea mkono anajifungua mwenyewe. Toka, toka, niache huru, mpaka anaanza niache huru, niache huru, niache huru. Niache huru chini. Yule binti alinichekesha sana. Yaani anasikia ndani kama kuna pepo, anasema si hichi cha baba. Naweka mkono anajifungua mwenyewe. Sema amen. Kuna mchungaji mmoja alinifurahisha, naye before hajawa mchungaji kwa muumini, aliwahi kujiwekea mkono mpaka aliamka ametapika. Asante Yesu kunifungua, kajifungua mwenyewe. Unasubiri mpaka baba aje? Yaani kuchunga mimi ndio hutaniona kabisa. Anyway, tuendelee. Eneo ambalo adui amelipotosha, ameonea watu, ni eneo la kiutumishi. Tunapozungumzia utumishi, tunazungumzia utendaji. Mshirika mtendaji, sio mlalamikaji. Maana kuna mshirika mwingine ni mlalamikaji. Sitembelewi, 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 sitiwi moyo, sisaidiwi, siombewi. Yeye ni kulalamikaga. Sasa adui huwa amepotosha, anataka watu wamfate yeye ili akawatumie. Unajua shetani ana watumishi wengi, ana watumishi vibaraka wake. Hata sasa nenda sema, yaani kuanzia jua linachomoza mpaka linazama, ana watendakazi wa kutosha. Sasa eneo hili ni eneo muhimu, hivyo shetani hawezi kutoa ruhusa mtu amtumikie Mungu. Sasa kumtumikia Mungu, wana wa Israeli pia waliwahi kugoma wakasema hapana. Malaki 3:14. Kuna wakati kanisa, kuna wakati Israeli ilifika kiwango wakaona utumishi sio kitu cha muhimu. Ukisoma 3:14 inasemaje Malaki? Kuna wakati Nabii Malaki mpaka aliwaambia Israeli, ninyi mwasema kumtumikia Mungu hakuna faida. Tazama kwa haraka haraka. 3:14.
Inasema kwamba mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida, na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi?
Amina. Mmesema kwamba kumtumikia Mungu hakuna faida. Tumepata faida gani? Mambo haya hata Israeli yaliwashinda. Tazama Kumbukumbu la Torati 10:12. Tukimbia haraka haraka, muda wangu hautoshi, niende kwenye malengo muhimu. Kumbukumbu la Torati 10:12. Kumbukumbu la Torati 10:12.
Kumbukumbu la Torati
12.
12 inasema, na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako?
Na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako?
Ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kuzishika amri za Bwana na sheria zake ninazokuamuru leo, upate uheri.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa sawa. Ndiyo.
Tazama, mbingu ni mali za Bwana Mungu wako, na mbingu za mbingu, na nchi na vitu vyote vilivyomo.
Ndiyo.
Tena Bwana aliwafurahia baba zako na kuwapenda, akawachagua wazao wao baada yao, naam, na ninyi zaidi ya mataifa yote kama hivi leo.
Amina. Inatosha. Kwa hiyo Kumbukumbu la Torati hili wakati linasomwa, Kumbukumbu la Torati kwa kile kizazi ambacho kilikuwa kimezaliwa baada ya kizazi cha kwanza ambacho kiliishia jangwani. Sasa Wanaambiwa umche Mungu, uishi na kushika sheria zake, kisha umtumikie. Ndiyo lengo la mtu kuokolewa. Haujaokolewa ili ukae. Ukikaa lazima tu adui atakuajiri. Mimi wanawaambia kanisani, ukikaa utaajiriwa tu. Ukiona mshirika ambaye wanaingia na kutoka, lazima tu ataajiriwa. Na wakati mmoja nilifundisha nikasema kuna washirika wa aina tatu. Hizo aina tatu za washirika nilipata ufunuo wako wa aina sampuli nyingi nyingi, lakini kubwa ni tatu. Nikasema kuna mshirika, wanasema hivi wataalamu, kuna mshirika, alafu kuna mshiriki, alafu huyu watatu walitoa tafsiri wakazidisha kidogo, wana ulimwengu watundu wakasema pia kuna mshirikina. Sio mimi nilisema, ni watu waliochakata mambo. Wakasema kuna mshiriki, alafu kuna mshirika, alafu kuna mshirikina. Kila kanisa ukienda kuna magrupu matatu. Sasa hii mshirikina ni watu waliochakata mambo. Wakasema mshirika ambaye mshirika, ukisikia neno mshirika linahusisha mahusiano. Huyu mshirika, ukisema huyu ni mshirika wetu, maana yake ana ushirika na ninyi na inahusisha mahusiano. Hebu sema mahusiano. Maana yake atashiriki tabu pamoja na mtumishi wa Bwana, atashiriki tabu pamoja na kanisa la Harvest, atashiriki matatizo yote ya hapo, atashiriki mema ya hapo, atashiriki machozi na furaha, maana huyo ni mshirika. Na ushirika unatokana na neno kuchangamana. Sijui unanielewa? Yaani kuchangamana kunajenga ushirika. Na mshirika wa namna hiyo anashiriki michango. Bwana, tuna mchango, anakuja mtu wa semina, unaona anashiriki kwa sababu ni mshirika. Wanashirikiana wenzake kuinua ile huduma. Huwa akimbii. Eti tunachanga matofali ya bloko, tupige bloko mpaka kule tuepuke maji ya nje. Hakimbii. Hata kama hana fedha atajitahidi kwamba baba, tofali mbili baba yangu, weka tofali mchungaji wangu. Atajitahidi, maana ni mshirika wa mahali hapo, anashiriki kila kitu. Biblia inasema katika Timotheo wa pili, Paulo anamwandikia Timotheo kusema, kama askari mwema wa Kristo, shiriki tabu pamoja na mimi. Sasa mshirika huwa anashiriki tabu pamoja na mchungaji wake. Ukiona mshirika ambaye anataka tu raha, yeye akikuta kwa mambo ni moto, kila kitu kinakwenda, ndio anashiriki. Ile zikianza zile habari za tuchangishane tusaidiane, ukiona amekimbia mbio, jua huyo sio mshirika, ana grupu yake. Na grupu yake ni hii. Nimesema kuna mshirika alafu kuna mshiriki. Sema mshiriki. Kazi ya mshiriki, na yeye yuko kanisani, yeye huwa ni kushiriki tu. Yaani kama hivi ibada imekuja, anakuja na kaa kiti au kiti kipo, anafika anakaa. Kwanza anachelewa kuingia. Alafu pia anawahi kutoka kabla ya wengine. Anakuja saa 5, baba amesimama kuhubiri, baba akisema tusimame, unasikia asante Yesu, beba mkoba wake mbio nyumbani. Anaitwa mshiriki. Hayo mshiriki hata zaka hatoi. Basha zikipita za zaka anaziangalia tu hivi. Yaani ni mshiriki. Tena mshiriki anapendaga wakati ambao mambo ni moto yamewaka. Ndio unaona ni mwingi. Jamani, harvest moto, harvest. Hata tukianza kushikana tuongeze mabati kule, unaona anakimbia tena. Anaitwa mshiriki. Sasa jipime wewe ni mshirika au mshiriki? Baba, washiriki wanasumbua. Sasa mimi napiga misumari uelewe. Lakini namba 3 anaitwa mshirikina. Naye yumo humo ndani. Sasa huyu mshirikina kazi yake huwa ni ndogo tu. Yeye kazi yake ni kubadilisha kila jema ndani, kulitoa nje, kulifanya kuwa baya. Yaani kazi yake kutafuta maneno. Kwa mama wamesemaje? Wamesema eti mchango wa kutegemeza, tunategemeza nini? Anaenda nje. Hey! Yaani mle ndani.
Kutegemezana. Kwa nini? Anabeba kila zuri, anaenda kulibadilisha kuwa baya. Anamsaidia ibilisi kazi, ni mjumbe. Hata mapasta aliombea hapa, akatoa unabii wa kweli, anaubadilisha. Anaenda kule nje anasema vingine. Huyo anaitwa mshirikina. Na wao ndani humo wamo, kama humo upone katika jina la Yesu Kristo. Na hiyo pepo anakuambia wiki hii kazana hapo utaona itatoka. Kazi ya nuru hapa, subiria. Si mnaona shughuli ya jana? Hata kuhubiri hatukuweza. Sasa kesho tunaanza maombi mfululizo. Kesho Jumamosi, Jumapili itakuwa balaa. Mwalike na jirani yako. Acha kwanza niweke mawe ya msingi. Acha niweke kwanza mawe ya msingi. Sampuli tatu. Na hizi sampuli tatu acha na penye nijazie kabisa. Roho Mtakatifu ananiambia nijazie. Hizi sampuli tatu zina tabia mbili. Yaani zote tatu huwa zina tabia mbili. Napenda nikwambie tabia zao. Kuna mtafuta njia na mtafuta sababu. Yaani wote watatu hawa. Hawa jamaa watatu huwa kuna mtafuta njia na mtafuta sababu. Mchungaji, huyu mwalimu ni hatari. Sikiliza. Tunaposema mtafuta njia, mtafuta njia huwa hana sababu, na mtafuta sababu huwa hanaga njia. Maneno magumu. Mtafuta njia anafananishwa na mtu mmoja katika Luka sura 19 nafikiri, anaitwa Zakayo. Yeye Zakayo pamoja na ufupi haikuwa kikwazo cha kumwona mfalme Yesu. Aliposikia habari zake wakasema anapita njia ile, watu wamejaa, anafanya hivi hamuoni, anafanya hivi hamuoni. Hakuweka sababu kwamba kwa sababu mimi ni mfupi haina sababu ya kumwona Yesu tena. Hapana, alisema japo ni mfupi sio kikwazo, natafuta njia. Akaanza kumangamanga jamaa na ufupi wake, anamangamanga, anamangamanga, mwisho akaona kuna mkuyu, akasema Yesu takwea pale. Jamaa akakwea na kanzu yake, akakwea akafika juu, akakaa tap, katulia zaidi, amekuja na msuli wake ameweka hapa. Anasema nina imani Yesu atapita hapa, nitamuona bila wasiwasi. Sasa mfalme Yesu akapita pale. Yesu naye alipofika akagundua kuna mtu mmoja ni mfupi ila hana uzuru. Amesema nikipita hapa hapana, japo ni mfupi atatafuta njia ili anione, ufupi sio kikwazo. Ndipo Yesu anamtazama, anaiona nia ya Zakayo. Akaiona nia ya Zakayo kwamba jamani, mfupi ni kweli, na alikuwa na sababu ya kwenda kwenye shughuli zake, lakini akasema japo ni mfupi, piga ua mpaka nimuone Masia. Ndipo anatafuta njia, anakaa pale juu. Yesu naye kuiona nia, sio aliona kwa sababu amepanda juu ya mti. Waliopanda juu ya mti kule walikuwa ni wengi, sio Zakayo tu. Biblia imemtaja Zakayo sababu ya sifa yake ya ufupi, ila waliopanda kwenye mikuyu walikuwa ni wengi, kwa sababu watu wakiwa wengi, hata mnaonaga hata kwenye masherehe wanapanda kwenye miti, waliopanda walikuwa ni wengi. Ila Yesu alitazama hivi, jamani, mfupi ila ana kiu. Nataka nikwambie, hata kama ni mfupi wa kiroho, uwe na kiu utasogea. Sema amina. Ukiwa na kiu utasogea. Usema masiwezi, mchungaji amesema eti nimwagilie maji, mimi siwezi. Kama ana degedege, tumesema tunataka sasa hivi twende mlimani kwenye maombi siku tatu, mimi siwezi. Hivi mimi siwezi. Mwanangu utaongoza maombi, mimi siwezi. Mshirika wa hivyo mimi namwambia utaongoza maombi, siwezi, namwachaga milele. Huwa simwambia tena kitu kingine. Mimi kanisani nikisema kijana utaongoza maombi, unajua kwa nini nakwambia utaongoza maombi? Mimi ni mchungaji na sijaanza jana utumishi. Kwa hiyo kuna Mungu ananishuhudia ndani, huyu kijana mfue. Nikikwambia kuongoza maombi, siwezi. Najua ni mama siwezi, limeshindwa kutafuta njia, limetafuta sababu. Naamua kuliacha. Na yanakuwaga dormant. Wewe yafuatilie. Lipe hata kuombea matoleo. Mungu dhambi zetu. Kwa matoleo anza kutubu dhambi. Huwa hauwezi hata kuombea chochote. Sasa Yesu akasema hivi, Zakayo, leo imenipasa kushinda nyumbani kwako. Tupige msosi pamoja na wewe. Zakayo Nyumbani kwangu akuamini, akateremka. Shika mkono Yesu anaingia naye kwake, kagonga bonge la pati. Mpe Yesu makofi. Hata usionee wivu pati ya Zakayo. Mpaka Zakayo akasema, Bwana, narudisha mzigo nilioibia watu. Yesu akasema, wokovu umeingia humo nyumbani. Kumbe mtafuta njia, wokovu unaingia kwake. Liligonga bonge la pati usiku ule. Sasa Bwana we, nimesema wana tabia mbili, kuna mtafuta njia, mtafuta sababu. Sasa tunaenda kwa mtafuta sababu, na yeye ni mseme. Ni mseme. Alafu usipokuwa na ufahamu, hata hiyo mifano uiandiki. Utazidi kuwa mchanga hivyo hivyo. Hivyo ni vitu vikubwa. Unaweza ukavipata chuoni umelipia. Pastor unajisifu? Hapana, sinakueleza ukweli. Chukua hizo funuo zitakusaidia. Sasa mtafuta sababu tunampata katika Mathayo sura ngapi? Tia 8. Usiandike lakini utaenda utafute. Siku moja Yesu akiwa anatembea pa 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 pa, akakutana na washirika kadhaa. Mshirika mmoja alikuwa ni mwandishi, akamwambia, Bwana, niruhusu nikufuate popote unapoenda, niruhusu nifuatane nawe. Yesu anatembea namna hii, umati unamfuata. Yesu akageuka, nani anasema afuatane na mimi? Akageuka, akaona jamaa mmoja, niruhusu nifuatane na wewe, niruhusu nifuatane na wewe. Mshirika huyo. Unajua kwa nini alisema niruhusu nifuatane naye? Kuna sababu. Cha kwanza aliona jamaa linapiga miujiza, watu wanaliamini. Yesu huyo. Cha pili akaona jamaa akisema mikate shuka, hii ni asubuhi. Tatu akaona hata wagonjwa wanapona, kwa hata kuugua sitaweza kuugua. Alikuwa ni mwandishi, akasema, niruhusu nikufuate. Kwa hiyo huyu jamaa alichokiona ni mazuri tu kwa Yesu. Ndipo Yesu anageuka anasema, mbweha wana mapango, ndege wana viota, ila mwana wa Adamu sina hata pa kulaza ubavu wake. Jamaa kusikia hivyo, kumbe tena ni mtu wa hivi, hata pa kulala hana. Sijui unaelewa. Nakupa ufunuo, chukua huo mwanangu. Yule mwandishi akaendelea na safari, maana alikuwa na kasababu. Angekuwa na akili angepiga magoti kwa Bwana, hata kama ni sokoni tutalala. Hey. Kuna mwingine huwa anakuja tunakuja kanisani, tuimbe tumepona tu sababu na akiona sababu yake imetimia ndio. Sasa huyo wa kwanza akajibiwa hivyo. Nikupe na wa pili aliyejibiwa. Wa pili aliposikia, yeye wa pili alikuwa ni mwanafunzi, aliposikia Yesu anasema mbweha wana mapango na ndege wana viota, yeye huyu hana hata pa kulaza ubavu wake. Ndipo akasema yeye alikuwa ni mwanafunzi wa mapema mapema tu. Akasema, Bwana, niruhusu nikazike baba yangu. Nataka nikuulize swali. Lini alimwambia Yesu baba yake anaumwa? Anamwambia habari za msiba. Mzee, nikazike baba yangu. Yaani Yesu anamwambia jamani, twendeni mbele tukahubiri injili. Yeye anasema niruhusu nikazike mzee. Hey. Yaani huyu aliyesema niruhusu nikazike mzee wangu alikuwa na sababu hii. Yaani ameona hivi kwamba kama mambo ndio magumu kiwango hiki, akatengeneza sababu ili asifuatane na Yesu. Sio kama mzee kwa mwana amekufa, alitengeneza sababu. Tutakuwa na mambo ya kufunga baba, yani hasa vidonda vya tumbo mzee wangu. Anatengeneza sababu. Amesahau jemedari Yesu ni mponyaji. Nimesema mimi wana amri pale, kila mama miezi miwili 50,000. Kuna issue nataka kufanya kanisa. Baba na anajua hatuna kazi. Mimi nimekuambia najua una kazi ndio. Mimi niliwauliza washirika hivi. Kuna tungo tunauzoka na machinga twa ndani. Nani huwa anawakopeaga na mnalipagaje? Acha nipige hiyo kabisa. Tena mna bahati kule nyumbani sinaga break. Tunguo twa ndani hata mama amekopa tutatu, tunne, tutano. Nani huwa anakulipia? Mbona huwa mnatulipa? Tena tunakopesha kwa wiki. Uongo kweli wa mama? Bamayo wangana. Wangana.
Anapiga keshi. Sasa wewe mchungaji amesema 50,000, yani anatafuta sababu. Ndio maana huyu mtu akasema hivi, Bwana ruhusu nikazike baba yangu. Sikia ombi lipo la hovyo. Bwana akasema, Bwana mzee amekata kamba, twende uniamshie. Mbona wengine walipiga maombi ya hivyo? Wewe Lazaro mpendaye amelala. Wewe mke wangu, mama mkwe wangu Petro huyo ana homa hawezi kutumika. Yesu alifanya. Yairo, Bwana mwanangu kafa. Yesu akaingia. Mtoto hajafa amelala. Mtoto hajafa amelala. Dogo amka. Dogo si aliamka. Huyu yeye anasema niruhusu nikazike baba yangu. Ni sababu. Yesu asifiwe sana. Nasema haleluya. Kama unabarikiwa sema amina. Kama unabarikiwa sema amina. Kama unabarikiwa sema amina. Ukisoma Yoshua 24:15 na kuendelea, usisome na nukuu. Yoshua anasema, chagueni hivi leo mtakaye mtumikia. Kama ni Baba aliye juu na ijulikane, na kama ni miungu basi ifuateni. Lakini Joshua ajipambanua, anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana ili tutoke kwenye uonevu. Sasa unaona Israeli wanaulizwa wa kutumikia. Sasa mimi nakwambia mama, wewe ni mtumishi, lazima ujiamini. Nataka wanawake waone kifua mbele. Kisoma sura ya ngapi? 17 19 Yeremia anasema tupate watu wanawake wanaojua kuomboleza. Si mnanielewa? Anasema na wakaje watuombolezee ili macho yetu bubujikwe na machozi. Kule chini anasema mwende mkawaite na binti zenu muwafundishe kuomboleza, sio muwafundishe umalaya. Kuna watu wanajua kufundisha binti zao umalaya. Kaka umemwona, chuna kabisa, mtoe na ngozi. Ndio wanaofundisha. Mtoe na viatu, mnyang'anye na shati. Mtoe na kila kitu. Hata na ngozi na damu ukitaka kumchuna, mchune, mtoe na damu. Chuna, chukua, peleka kabisa. Hata Biblia inasema tuwapate wapi wanawake wanaojua kuomboleza? Waje waomboleze, macho yetu yasikie machozi. Huyu Yeremia. Kisha anasema waende wakalete na binti zao, nao wawafundishe kuomboleza. Natamani wamama kanisani waelekeze mabinti jinsi ya kuomba. Sema amina. Elekezeni mabinti jinsi ya kuomba. Tupate wakina Debora humu ndani, tupate manabii humu ndani, tupate wakina Dorcas humu ndani, tupate mabinti waliojaa ushuhuda wa kutosha, sio wenye kuangusha kanisa. Unapita kwa shangaa mchungaji anaitwa baba mkwe, baba mkwe. Mchungaji amekuwa baba mkwe tena wa mtaa, kwa kuilima kibao na waeleweki. Shangaa unaitwa baba mkwe. Kwa tupate wamama ambao ni strong, waliochagua uchaguzi wa kumtumikia Mungu, wamama safi, wasiopenda kuona aibu inaletwa kanisani kwao, wanajiorganize maombi, wanatafuta maua wanapanda hapo nje, wanamwagilizia kwa zamu, wanasafisha eneo la kanisa. Masaa yote akisikia kuomboleza, wanajaa ibadani, wanaomboleza mbele za Bwana, wanamtegemeza masihi wa Bwana kwa maombi. Sio wamama kulaumu. Wamama wamejaa sababu. Kila kitu mama siwezi, mama siwezi, mama siwezi. Na utajifungua tena utaita siwezi. Yesu asifiwe sana. Sasa kuna ngoja nikwambie, kumtumikia Mungu kunalipa. Ayubu 32:11. Kuna neema katika kumtumikia Mungu, iko neema. Nisomee chap chap hapo na ruka ruka. 36:11. Nataka tupige maombi kabisa. 36:11.
11 inasema kama wakisikia na kumtumikia, kama wakisikia na kumtumikia
Rudia. Kama wakisikia na kumtumikia,
watapisha siku zao katika kufanikiwa
sikiliza, watapisha siku zao katika kufanikiwa.
na miaka yao katika furaha.
Unaona mambo hayo? Hata miaka inakuwa na furaha. Hakuna mlevi na furaha. Niliwaambia shangazi yangu akimaliza kulewa anaanza kulia. Anasema shetani umedanganya hiyo pombe. Akimaliza kulia anafuta machozi anaongeza glasi. Sasa hakuna furaha, ila anayetumika atapisha miaka yake kwenye kufanikiwa.
Na miaka yake itakuwa yenye furaha. Wewe hakuna kitu raha kama kumtumikia Mungu, usifanye mchezo. Inalipa mno, niwaambieni, kumtumikia Mungu inalipa mno. Kumtumikia Mungu sio lazima uhubiri, nitakuonyesha hapo mbele. Inalipa mno. Mama zangu, natamani kuona mkichangamka kwenye kanisa hili. Amen. Natamani kuona mkifufua fahamu zenu. Changamkieni fursa. Ikifika saa ya kutumika unachangamka. Hakuna kutumikia Mungu akapata hasara. Mama mmoja, nikupe ushuhuda huu kabla nisijamalizia message yangu hapo. Alikuwa pale Ngara kwa mwalimu wa shule ya msingi. Yule mama alipambana akapata pesa yake, akanunua matofali, akapambana kulisha mafundi kanisani, akipata mshahara zaka na kaela kidogo kumtia moyo baba mchungaji, amenunua tumaini, amepeleka kwa mchungaji, akatumika yule mama. Yule mama ni ndugu yangu, yule mama nazungumzia mama ambaye ni ndugu yangu mimi. Yule mama akaja akanunua, alipopata pensheni yake ya ualimu amestaafu, akapata, akachukua pesa yake yote, akaenda akanunua pikipiki. Miaka hiyo pikipiki zilikuwa zina gharama sana. Akanunua pikipiki. Mama akaja nayo nyumbani tu mpaka nyumbani. Watoto kuiona wakaifurahia, akasema msiguse pikipiki ya mchungaji wangu, msiguse. Kila mtoto alinuna. Yaani mama amepokea hela yake kiinua mgongo, anamleta mchungaji pikipiki. Yule mama akasema hivi, hii pikipiki ninanunua na ninafanya haya yote kwa ajili yenu wanangu. Hii ni kwa ajili yenu. Kwa sasa sisi tunaendesha sisi. Najenga ufalme wa Mungu kwa ajili yenu. Yule mama alifariki hajajenga hata nyumba nzuri. Leo watoto wake, yani hakuna choka mbaya. Yaani kila mtoto anagusa vitu vinakuwa laini. Kila anapogusa ni laini. Sasa ule ulaini haukuletwa na ulegevu wa mama yake, uletwa na nguvu ya kutumika. Ngoja nikwambie, Biblia inasema nimekuwa kijana sasa ni mzee, sijaona mwenye haki amefanya nini? Ameacha. Huyu mwenye haki ni mtumishi, alafu uzao wake unafanya nini? Unaomba chakula. Hakunaga mtumishi wewe utakufa watoto wako wahangaike. Kama ulimtumikia Mungu, atapisha miaka yako na kufanikiwa, na siku zako zitakuwa za furaha. Yaani hata kama umefukiwa, wanao kuna mazingira. Yaani ngoja niendelee huko mbele. Sikiliza. Ibrahim amekufa, lakini agano lake na baba linawakumbuka Israeli utumwani. Si kama unaelewa? Unaweza kuona kama ni vitu vyepesi naongea ni vizito. Ibrahim amelala mauti. Maandiko yanasema hivi, siku hizo Israeli wakaogopa utumwa, wakamlilia Mungu. Mungu akakumbuka agano lake alilofanya na Ibrahim, Isaka na Yakobo. Kwa nini alikumbuka agano la baba zao wasiwakumbuke wenyewe? Yaani kizazi chako wewe kitakumbuka, yaani Mungu atakikumbuka kwa agano lako wewe na yeye. Ipo siku moja nifundishe nguvu ya agano. Bwana Emmanuel Poso anatumika hata akilala mauti, Mungu atakumbuka akina Ebeneza kupitia kazi ya huyu mheshimiwa. Sasa wewe kaa tu hovyo hovyo. Mimi wanawaambiaga nafanya pia kwa sababu ya kizazi changu. Mungu akisaidie. Yesu asifiwe sana. Andika namba 1. Sasa andika hivi, maeneo ya kutumika, maeneo makuu. Unaweza kuandika maeneo makuu mawili ya kumtumikia Mungu. Maeneo makuu mawili. Eneo la kwanza, utamtumikia Mungu kwa mali zako. Yaani mali, kile ambacho unakipata hata kama ni kidogo, unaweza ukiwekeza ukamtumikia Mungu. Kile unachokipata hata kama ni kidogo, unaweza ukaamua kufanya kumtumikia Mungu. Wewe unaona mazungu yanakuja hapa, kama limekuja juzi, linagawa pikipiki, friji. Unaweza kukuta hata sio tajiri wa kutisha, ila anaijua siri ya kuinuliwa na Mungu iko kwenye kufanya, kwenye kutoa. Kwa hiyo unaweza kumtumikia Mungu kupitia mali zako. Mali ni utumishi. Kile unachokipata unakata kwa sehemu, unagawana na Mungu. Unakata kwa sehemu, unagawana na Mungu. Sasa pale unaandika A, kulitegemeza kanisa kwa pato lako. Kulitegemeza kanisa. Sasa unaweza ukalitegemeza kanisa. Unafika hapa kanisa unaangalia kale kama sababu kapale kanisani kwetu kangepigwa viliboni hivi, unakwenda dukani unanunua ribbon. Hata baba ajaje unajua akafunga funga ribbon ili kwenye video katoke vizuri, kafunga funga ribbon. Hao unawaza hivi rangi pale logo shilingi ngapi ya rangi? Logo ya rangi ni shilingi 1000, nafikiri ni 1000, 1500. Unanunua logo ya rangi unakuja tu na kablash, Unakapaka karangi anakuwa keupe kazuri. Chuoni anakuja anashangaa madhabahu tu imepakwa rangi. Shangaa hizo baraka za ajabu. Lakini kanisani kwetu pale mifuko ya simenti ni mingapi? Unaanza kuhesabu. Labda hiki ni chumba moja, miwili, mitatu, minne, mitano, sita. Mifuko sita. Mwezi huu nitanunua mmoja na ujao nitanunua mmoja. Nipige nusu kwanza. Kwa hiyo unalitegemeza kanisa kwa pato lako. Ule ni utumishi. Kwa pato lako unafanya hivyo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unapata kitu. Lakini B katika hiyo moja, A, kuitegemeza kanisa, kununua mapambo, kujiorganize wawili watatu, jamani tuchange 5,000, tuongeze ribbon za pinki hapa, jamani tuchange 2,000 2,000, tufanye hivi, hata mkusanya kikundi, kwa mali zenu mnalitunza kanisa la Mungu, ule utumishi. Lakini namba 2, B yake, kumtegemeza mchungaji wako au nabii wa Mungu aliye mbele yako, mtumishi aliye mbele yako, anayetumika mbele yako, kumtegemeza kwa kile ambacho unakipata. Kwa sababu mtumishi wa Mungu ndio madhabahu. Sasa unajiungamanisha naye. Yesu wetu asifiwe sana. Unajiungamanisha naye. Kama ana safari unamtia moyo. Nyumbani kwake pale kasukari kwenye maombi ya kufunga unamsupport, unamtia moyo. Na inahitaji ladha sana na sense sana. Unamtia moyo, unasupport. Kama pengine unaona tu umepata kafedha huko, Mungu amekupa neema, amekubariki, unakuja na chochote, iwe ni ndizi, iwe ni chakula, iwe ni nini, iwe ni fedha, unafanya hivyo. Kwa hiyo unamtegemeza mchungaji wako kwa namna hiyo. Siku zingine tu unaona kwamba leo baba amesema ataenda mlimani kwenye maombi. Anyway, nampeleka mpaka mlimani, shilingi 3,000 namrudisha. Baba 10,000 hapa. Nauli ya kwenda mlimani kwenye maombi, na ukitoka kwenye maombi usije unatembea, njoo na usafiri. Akiwa kule mlimani, haukia Mungu kwa nguvu zako kujitoa. Utaandika Rumi 12:1, itoeni miili yenu dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenye maana. Nguvu zako kwa maana gani? Lazima umtumikie Mungu. A imesema kwa mali, moja kwa mali, lakini B namba 2 imesema kumtumikia Mungu kwa nguvu zako. Maana yake hii ni kulitunza kanisa na jumla ya shughuli zote za kanisani. Huwa inasikitisha sana kuona mshirika anakuta kiti kimo kanisani, mchungaji ndio amesomba. Kuna mshirika wangu mmoja anakuta amebeba generator. Ah, baba umebeba generator. Yesu akubariki sana. Sisemi ni makosa mimi kubeba. Lakini unakwenda kubeba generator kuoili na kumwagikia, alafu mshirika ametoka amepiga zake suti, anakuja kanisani. Generator imebebwa na mchungaji, power mixer, viti imebeba mchungaji, mchungaji na mchungaji wamefagia, wamedeki madhabahu, wameweka na madhabahu hapa, na sifa wanaimbisha, wanakuhubiria, wanakuwekea mkono, wanakuombea, na mizimu inaibuka, wanakomaa kutoa. Ukimaliza kuna kimbia kwako, wanabeba na vitu wanarudisha store, na speaker tena anabeba mchungaji. Hey, pia huwa kuna laana. Sasa hayo yote nakwambia ni masomo, ila napita pita uelewe kuna eneo ambalo adui alituweza na akatutesa. Yaani pastor, mchungaji wako lazima apewe heshima ya juu. Lazima uhakikishe wewe unamheshimisha. Unajua ni virahisi kuona tu amekuja BG Malisa magari, pisheni apite, pisheni apite. Upako wake ni wa kawaida sana. Wala sio mkubwa wa kutisha. Ni wa kawaida tu. Kwa sababu na yeye ni mwanadamu anamtafuta Mungu. Ila washirika, partners, wamemtengenezea kiwango ashughulike na madhabahu, ndipo mnaiona neema. Sasa kuna namna ambavyo inatakiwa inatumika kuhakikisha hivi mnamtengenezea mchungaji nafasi. Si mnanielewa? Kama ni mtu wa mitambo, funga mitambo yako mapema. Fagia kanisa, weka viti, mwaga maji wa mama vijana, mashirikiano. Hii ni semina tunazinduana. Baba anatoka nyumbani amepiga zake kitenge, amekinyoosha na biskefu yake ya kitabu. Anapiga maombi, akifika pale akuta mmeshawasha moto maombi yale ya kwanza kwanza. Yeye akifika pale kububujika tu. Akishika maiki ni kutabiri. Baada ya kutabiri anaweka maiki chini, anashika mkono mke wake anakwenda nyumbani. Au mnasemaje?
Sio tena amemaliza kukemea pepo tena, hebu nitwishe hiyo speaker. Nitwishe hiyo speaker mpaka anayumba, maana maombi ya siku nyingi ya jara, nitwishe hiyo speaker. Wewe umeenda nyumbani kwako. Hakuna kitu jinsi hiyo. Akimaliza kufanya huduma hapa, kama hana watu wa kuzungumza nao, ashike njia aende nyumbani kwake, akapumzika na mama watoto wajadili ya kesho. Si ndio wapendwa wangu? Pia akae apate faraka na Mungu. Sasa kama mchungaji atamaliza kuhubiri hapa, kisha aanze ngoja nisubiri nikunje waya, kweli? Anakunja waya, mabinti wapo, vijana wapo, baba wapo, mama wapo, kweli? Tunakunja waya. Hapo sasa kuna wageni wametoka wengine, wametoka Dar es Salaam kuja kwa Pastor Ima anakunja waya. Nisubiri tumishi twende. Subiri twende kwa watumishi, kunja waya. Chafuka kweli. Mtumishi, mgeni, mgeni njoo, mgeni njoo. Nitwishe speaker mgeni. Sasa huwa kuna laana. Hilo huwa ni somo linajitegemea na unaweza nifundishe siku nyingine. Kwa hiyo utumishi unalitegemeza kanisa kwa nguvu zako. Mimi ndivyo nilivyokuwa. Sadiki ni shahidi. Mchungaji wangu alikuwa anaendesha baskeli, anaenda kutembelea washirika, anamwambia kaa. Nilikuwa naendesha mimi, nampakia namtembeza. Mchungaji Ngai, habari hiyo naijua. Kote tunaye. Nimeona amebeba speaker. Sasa hajawahi kubeba speaker mchungaji wangu. Labda bebe zipo. Sasa hivyo mnategemeza. Yesu asifiwe sana. Sasa kanisa linavuja, mchungaji yuko juu anapiga judo, maana ameponyoka huko ametua chini kiuno kime. Hapana. Hapana. Yaani hapa baba sikiliza. Wewe achia tu si Isaya yuko wapi? Isaya. Isaya atashughulika na vyombo hivyo. Baada ya hapo, yani kuhusu viti usitaki kujua. Yaani shughulikeni nyinyi. Baba mchungaji akifika hapa ni kutema tu moto na cheche, aende nyumbani akapumzike. Na matoleo na sadaka na nini na kumsupport, akanywe kachai apumzike, akusanye nguvu ya kesho. Sio makofi kwa Yesu jamani. Acha nikaze kaze hapo. Sio mama mchungaji sasa na yeye ndio amebeba viti, wewe mama mchungaji amemtusha na generator. Amechoka. Paka na mabinti wanamtuma mama mchungaji, mama kimbilia viti. Mama naye anapenda utumishi. Waya wanangu wanakimbilia viti mama mchungaji. Hapana. Hapana. Tusifanye hivyo, tutapata laana. Ngoja nitoe maelekezo. Unafanya kama mshirika. Hii inasema kwa wote. Yaani usisubiri nini, njoo hapa na ndoo mwaga tu maji. Fuata maji unamwaga. Usisubiri tu unamwaga haraka kwa wahi. Unawahi unamwaga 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 unamwaga. Pale Bukoba kanisa na ndugu zangu nilikuwa naona watu wanafanya kazi ya raia wengine wapi? Wanakimbizana baba kuja kudeki. Mtu ana kitambi kwake adekiki. Unakuta yuko hivi. Anadeki. Wanagombania kudeki. Wanasadiki uongo kweli? Wanagombania kudeki. Mwingine ukuta ananyang'anya ufagio, eti kufagio kafagio chooni. Baba anafanya kazi serikalini. Kwake hajawahi kudeki hata choo. Ile choo ya kanisa ni chwa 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 chwa, wanaelewa. Na watu wamebarikiwa kweli ile kanisa. Sio mchezo.
Tupone baba.
Mama mimi nakazia kabisa hata usiponipa nauli.
Hapo hapo.
Watu wamepaki magari pale nje, anadeki choo ya kanisa inanuka kweli. Iko chwa chwa chwa, ana degree, haya ameweka hivi. Anadeki choo ya kanisa, chwa chwa chwa. Fanya mchezo. Wanaielewa siri. Sasa unakuta mpendo anamwambia anapojivuta hata hawajaanza ibada. Sasa nani aanze? Mbona sisikii baba akiimba? Mambo ya ovyo kweli. Unategemea vifungo vitakuachia? Haviwezi kukuachia. Vifungo vinamwachia mtu kwa bidii yake. Maana anasema zamani tulimfuata mkuu wa uwezo wa anga atendaye kazi ndani ya wana wa kuasi. Sasa kama tulimfuata, maana yake tulimtumikia. Leo tunamtumikia Baba, tunamfuata. Lazima tabia zetu zifanane na Kristo. Kristo hakuwa mzembe. Tuisome kazi ya Yesu alipokuwa jemedari. Jamaa alikuwa ni kamanda. Baada ya kupiga kazi kulisha watu 5,000, anaingia mafungua vipofu, anaingia mlimani kwenye maombi. Petro, Yakobo na Yohana wanamfuata. Sikia maneno ya Petro. Sikia maneno ya Petro, anamwambia Yesu, Bwana, nimemwona Musa, nimemwona Elia, tujenge vibanda vitatu.
Ina maana wao wanaishi wapi? Tujenge vingapi? Yaani jamaa ameweka kazi ya Mungu mbele. Tujenge vitatu, kimoja cha wako Bwana Yesu, cha pili cha Elia, maana ni nabii tunamheshimu, na tatu ni cha Musa. Ina maana sisi tuwe tu nje hapa tunalizika na nyinyi. Tangulizeni kazi ya Mungu mbele, sema amina. Ndio maana Petro anatanguliza kwanza vibanda vitatu. Angekuwa Yuda angesema aisee, baba yangu tujenge sita. Maana Yuda alikuwa anajipenda penda. Ila Petro mjanja, vingapi? Sio sita. Alikuwa mtu hapo ambaye hana akili. Na tujenge Bwana yetu, tujenge vibanda sita. Yakobo anasema na theolojia ndio alikuwa mchungaji pale Yerusalemu. Yakobo ndio alisimamia foundation ya kanisa, msingi. Alafu Petro nilikuwa ndio jamani kiongozi mkubwa. Alafu Yohana ni bonge la nabii, kitabu cha Ufunuo ndio hao. Unajua wewe kwa mimi moja kuna ladha. Yesu tunaona na watu 70 wanafunzi, anatoa kati ya 70 12, anawaita mitume. Ndani ya 12 anachambuamo tena watatu. Baba mchungaji, umeelewa hiyo? Tuna wengi humu, sio kila shida mchungaji ataambia moja moja, ila kuna watu wake. Ndio maana katikati ya wengi kuna wazee wa kanisa. Haleluya. Kuna vingine sema tunaomba na wazee wa kanisa, unajua maana yake? Hawezi kuambia wewe. Kuna vitu vingine ni vigumu. Ndio maana Yesu anachukua Yakobo, Petro na Yohana, anaenda nao. Anajua ana akili. Angepeleka wote 12, ni Yuda ningesema tujenge vibanda 13 na 5. Nani alale nje? Na hiyo bajeti anatoa nani? Si yule alikuwa na mkoba. Petro akasema tujenge, maana yake sio yeye itoke mbinguni. Warudi wajichange wajenge vitatu kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Sasa ningekuwa ni Yuda ningesema tuko 12 vya kwetu kwanza, kisha na wao jamaa wageni na Yesu vibanda 15. Lakini mwenye mawazo yenye ufahamu anasema tujenge vitatu. Maana kazi ya Mungu iende. Nilale njaa nilipe bili ya umeme. Nilale njaa nabii wangu avae kiatu. Hata akisema oh wachungaji, ngoja niwaambie, unafikiri unatukana? Wachungaji tunatukanwa. Aye. Baba, hakunaga siku utasifiwa. Tunatukanwa. Hakuna mtu anaongoza kusimama kanisani kama mchungaji. Na simama na wanje na wandani nao. Na wandani nao wakati mwingine wanachomoka hata kushirikiana na wanje. Eti bana jamani. Yaani watu wanakumaliza huko nje. Maandiko yanasema hivi, tulipoenda nje palikuwa na vita, tuliporudi ndani pakawa na hofu. Kote wote tumezungukwa. Wewe usiwe tuna mizimu yako unaileta hapa inalialia, mkafina kukemea mzimu kwamba umenipenda. Mtu anaweza kumfungua mizimu anasema, "Hey, vile ni mchungaji, hawa wamenirushiamo nini?" Matatizo yako sasa nimekurushiamo nini? Yaani nimeingia nikasikia kichwa kizito, mizimu ya bibi yako. Binti mmoja akaja, mbona najisikia mimi mzito? Nikamwambia mizimu ya bibi yako. Mmeniwekea nini? Mimi nikuwekee nini? Haujakutana na kesi hiyo pastor? Yaani ukiingia kanisa unapiga miayo. Mizimu ya babu yako inaingia hapa inaogopa ogopa. Mmoja ananiambia, mimi mchungaji, kabla sijasali kanisa, mbona nilikuwa yaani kama mwewe siku hizi, yaani akiingia kanisani, ukiona tu mizimu toka anaanza anasema mchungaji, mimi nilikuwa mzima. Tangu unajiona mzima, unaumwa. Nikamwambia wewe una mawala chungu nzima, unajiona mzima. Sasa umeniwekea nini? Mimi ni sasa haya yote ni masimango ambayo wachungaji wanayapata.
Yaliyokuwemo ndani yake. Yalichokonolewa yaliyokuwemo ndani yake.
Majitu jitu tumeatibua sasa yametoka. Ame nilikuwa mzima, sio ulikuwa mzima. Wewe unaumwa. Sasa unakuja hapa pastor anakusaidia. Na anakusaidia free. Kimda kutoka aisee hapana. Ile kanisa naomba wanasema fire. Fire si ya Freemason. Hujui Kiingereza fire ni moto. Eti mshirika mmoja akaenda. Sasa ile kanisa la mchungaji Gikaro huwa anakiomba anasema fire, fire, si fire huwa ni mafirimason. Nikamwambia mpelekeni shule fire Moto. Unaweza ukawaita, unaweza kusema fire, unaweza kusema moto, unaweza kusema umulilo, yani una vyovyote. Moto, yani vyovyote. Kwa hiyo litegemeze kanisa. Kulitunza kanisa kujitoa wewe. Namba B yake kuitunza nyumba ya mchungaji kimazingira, kihali, hata kiafya, hata kichakula. Pale pale tumia nguvu hizo kuitunza. Sio mchungaji pale na kaujenzi na baba tofali ya bloko, hata hela ya kibarua. Nikupe bloko hii, panda kwenye ngazi. Mshirika yupo. Kutapo Isaya ameweka mikono mfukoni. Isaya, baba naona unapambana baba. Baba wewe ni mashine, wewe ni jembe. Wewe ni jembe sana wewe baba. Naona unampa tofali fundi. Baba ngoja mimi nikayereyere center, nikayereyere center. Yaani bora akazurule center, sio asaidie baba yake kumtoa kwenye maumivu, apate muda wa kuomba. Ndio maana ya semi nataka nikufungue. Yesu asifiwe sana. Naenda kumalizia. Ni hivi, unamtegemeza. Anyway, acha nipige fimbo hiyo ya mwisho, nisomee kitabu cha Kutoka. Kutoka sura, niangalizie sura ya 10. Namalizia wapendwa wangu. Kutoka sura ya 10. Nisomee mstari wa 3.
Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao na kumwambia,
Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao na kumwambia,
Bwana Mungu wa Waebrania asema hivi,
Bwana Mungu wa hao watu wa Mungu waliookoka anasema hivi, je, wewe shetani utakataa hata lini kujinyenyekeza mbele ya Mungu?
je, utakataa hata lini kujinyenyekeza mbele zangu? Wape watu wangu ruhusa waende zao ili wanitumikie.
Waenda kufanya nini?
Wakamtumikie.
Unaona maneno hayo, wape watu wangu ruhusa ili waende wakatumike. Nataka nikwambie hivi, kitu ambacho shetani hawezi kutoa ni ruhusa wewe utumike. Hawezi kutoa ruhusa na kueleza. Tunamkesha, ukitaka unamkesha unasema hivi ni kesho mpaka asubuhi. Yaani hawezi kupa ruhusa. Ukipata hela ukatoa zaka, unagombana nayo haitoki mfukoni. Nataka nitoe zaka haitoki. Nataka nitoe zaka haitoki. Unagombana nayo, nipeleke 10 kweli? Hapana, nipeleke 6,000. Huwezi. Kwa nini? Biblia inasema Haruni na Musa wanamwambia Farao, utaacha kujinyenyekeza hata lini? Toa ruhusa kwa watu wangu ili waende wakatumike. Kwa lengo la Mungu kuwatoa Israeli kule utumwani, anataka wakamtumikie Mungu wa kweli. Umetolewa kwenye mizimu utumike, umetolewa kwenye uchawi utumike, umetolewa kwenye malaya ukahaba ili umtumikie Baba. Umetolewa duniani ili utumike, haujatolewa ili uje hapa uanze kukaa tu. Haleluya, haleluya. Hiyo 7:6 Kutoka. Simama juu, 7:6 Kutoka. 7:6 Kutoka.
Inasema Musa na Haruni wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia, ndivyo walivyofanya.
Hivyo tena kama Bwana alivyowaambia hivyo kwa tusimame. Ndivyo alivyofanya.
Mstari wa 7,
7:6. 7:6 Kutoka umesoma. Soma mstari wa 3.
mstari wa 3 inasema, nami nitaufanya mgumu moyo wa Farao, nami nitazifanya kuwa nyingi ishara zangu na ajabu zangu katika nchi ya Misri.
Nitafanya mgumu moyo wa Farao. Yes.
Lakini Farao hatawasikiza ninyi, nami nitaweka mkono wangu juu ya Misri na kuyatoa majeshi yangu, watu wangu hao wana wa Israeli watoke nchi ya Misri kwa hukumu zilizokuu.
Hallelujah.
Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana hapo nitakapounyosha mkono wangu juu ya Misri na kuwatoa wana wa Israeli watoke kati yao.
Anyway. Yes, ataufanya moyo wa Farao. Wakati mwingine adui huwa haachi nafasi ili watu watumike, huwa hatoi nafasi kirahisi mpaka uombe ung'ang'ane kwa mkono hodari ndipo unaweza kujinasua. Sema amina. Kwa mkono hodari unaweza ukajinasua. Unaweza ukajinasua kufanya maombi ya ukweli. Unaweza ukajinasua kuchukua hatua, sio kwa kukaa. Ukichukua hatua unaweza kujinasua. Weka mikono yako miwili juu, funika macho, sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, naomba nguvu, nguvu ya kunasuka katikati ya mikono.